Mle ndani kuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tumezoea kuwa mara nyingi futari inakwenda tarehe 10, tarehe 7, tarehe 20, lakini mwaka huu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad tumeona tujitahidi kuomba wahisani wetu watuwezeshe kuweza angalau futari ya kwanza waweze kuipata. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Gereza la Uyui Tabora, mimi ni Sheikh wa Mkoa wa Tabora, niko na mkuu wa mkoa hapa, baraza la mashehe na umoja wa kina mama mkoa wako hapa. Juhudi ya Waislamu ya kwanza ni hii mheshimiwa. Kuna gunia 3 za mchele na gunia moja la maharage na sukari kilo 25 na ndoo moja ya mafuta na sabuni boksi 3 na pakiti moja ya chumvi. Hivi ni vichache na mahitaji ni makubwa, lakini kwa kuwa tumeanza tunasema inshallah Mwenyezi Mungu akipenda kwenye kumi la pili tena tutafanya kama hivi, ili na wenzetu kule ndani wajione kama wako katika mfungo mtukufu wa Ramadhani. Lakini tumie fursa hii kuwataka wafanyabiashara wote ambao wako katika mji wa Tabora kwamba wasihesabu kwamba huu mwezi kwamba ni mwezi wa kuwakomoa Waislamu ama ni mwezi wa kupata kipato kikubwa. Na waomba Waislamu na wasiokuwa Waislamu wautumie mwezi huu mtukufu Ramadhani kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya bei rafiki ya vyakula, ili Waislamu waweze kupata futari na mahitaji yote katika njia ya wepesi, na somo zao ziende kufunga katika njia salama na amani. Lakini pia leo ni Ijumaa, kesho Jumamosi na kesho kutwa Jumapili, tuupokee mwezi mtukufu Ramadhani kwa kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, kwa kusameheana na kuhurumiana na kusaidiana. Mtashangaa kuona kwa nini imefikia hatua hii tumetoa mchele. Hapana, mwezi huu ni mwezi ambao una fadhila nyingi, una baraka nyingi, na si sisi tu, na wengine watakuja watatoa mchele, watatoa kadhaa kadhaa, kwa sababu wanajua fadhila ambazo zimo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo niwaombe na wahisani wengine waige mfano huu ambao baraza umechukua kupitia wahisani wake kuwezesha sadaka hii kupatikana kwa ajili ya wafungwa ambao tunao katika magereza zetu katika mkoa wa Tabora. Kwa hiyo naukabidhi Mheshimiwa mkuu wa magereza gunia 3 za mchele na maharage gunia moja na sukari na mafuta na sabuni hizo kwa ajili ya wenzetu ambao wako katika magereza yetu huko.
Kwa kawaida huwa tunachukua hivi vitu kuvileta kule magereza kila mwaka, lakini leo tumekuiteni kuja hapa msikitini kwetu ili tupate dua ya pamoja, kwa sababu tunakaribia kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Tufanye dua ya pamoja kuwaomba, kumuomba Mwenyezi Mungu ajalie utulivu katika nchi yetu, wilaya yetu, pamoja na kule magereza, zile vurugu ambazo zinapatikana miezi mingine, basi Mwenyezi Mungu anusuru kwamba zisitokee vurugu zile za namna hiyo, watu wawe watulivu, wawe wapole, wafate utaratibu.
Tunashukuru sana kwa kitendo hiki mlichokifanya. Ni kitendo kikubwa sana hiki, kutoa vyakula hivi kwa ajili ya wafungwa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ninaamini kwamba watakapokuwa nakula, kwa sababu vina baraka ya msikitini, basi neema itakuwa juu yao na Mungu atawaona. Yumkini wakila hivi na neema zilizoko humu, hata mambo yao ya kule gerezani yakaenda haraka, mkaja mkaungana nao. Baada ya kusema hayo, nasema Mungu awabariki sana, na kutoa kuliko kwema ndio kuzuri sana.
Kwa niaba ya serikali lakini pia kwa niaba ya wananchi wa Manispaa Tabora, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa msaada wenu ambao mmeutoa. Ni msaada ambao unakwenda kwa ajili ya kuwahudumia wafungwa. Hao wafungwa waliko kule magerezani ni wanadamu kama sisi, nao pia wanahitaji huduma kama wanadamu wengine. Ni kwamba tofauti yao na sisi ni kwamba wao wako kwenye kizuizi na sisi tuna uhuru, lakini nao pia ni wanadamu, pia wanahitaji huduma kama sisi ambazo tunaweza kuzipata. Nipende kuwapongeza sana kwa msaada huu mmeutoa.
Na hata maandiko matakatifu yanasema hata kwenye dini ya Kikristo hata ya Kiislamu kwamba msaada ni jambo la msingi. Unapotoa msaada unapata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi naombeni niwashukuru sana, lakini pia niwaombe sio viongozi wa dini ya Kiislamu, lakini pia hata watu wengine pia wanaweza kaiga huu mfano mzuri ambao mmekwisha kuonyesha kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye uhitaji, hususan Wafungwa ambao kwenye magereza. Mimi napenda niwashukuru sana kwa huu msaada ambao mmetoa na mfano mzuri ambao umeonyesha katika jamii yetu, katika wilaya yetu ya Manispaa ya Tabora. Mwenyezi Mungu awabariki pale mlipotoa.